Msanii na mshindi wa tuzo za Grammy Bruce Springsteen toka Marekani, ambaye amewahi kufanya vizuri tangu miaka ya 70, ameanzisha radio mtandaoni, yani podcast ambayo inaruka kupitia Spotify. Bruce ameweza kukaa meza moja na aliyekuwa rais wa nchini Marekani Barack Obama, pia rafiki yake wa muda, kupitia podcast yake na kufanya naye mahojiano kuzungumzia mambo mbalimbali, hasa masuala ya nchi ya Marekani na nini ambacho kinamaanisha kuwa mzao wa Marekani. Rais huyo mstaafu alishare story kuhusiana na ubaguzi wa rangi, ambapo alisema kuwa alipokuwa mwanafunzi akiwa na umri mdogo aliwahi kuwa na urafiki na mtu mwenye asili ya kizungu na alikuwa akicheza mpira kwa pamoja. Ila siku moja alitofautiana kauli na rafiki yake, ambapo rafiki huyo alimtolea maneno ya kibaguzi Obama, kitendo kilichopelekea mpige usoni na kumpasua pua, kisha kumkanya kutokana na kauli alizozitoa na kuongeza hivi: kinachomata huwa ni status ya kila mmoja kwa mwingine. Haijalishi mimi ni maskini, mjinga na hata kutokujijali mimi mwenyewe, lakini ujue mimi sio wewe. Bruce pia alimwelezea Bwana Obama kuwa kwenye maisha yake ya kimuziki amewahi kushuhudia aliyekuwa mpiga saxophone wa bendi yake Clarence Clemons walipokuwa kwenye club alipewa maneno ya kibaguzi na mtu toka kwenye bendi ya E Street. Masuala ya kibaguzi huwa ni ngumu sana kusikia kiacha kukemewa nchini Marekani miaka na miaka. Tunafahamu Barack Obama alikuwa rais pekee mwenye asili ya watu weusi nchini Marekani, lakini mpaka kuwa rais haikuwa kitu chepesi, kwani anasema hata alipokuwa akigombea nyadhifa za juu alikuwa akikutana na vitendo vya kibaguzi kutokana na ngozi yake. Huenda Barack Obama na familia yake wakabaki kuzungumziwa na media pamoja na watu licha ya kuwa ni mstaafu, kutokana na kuwa na ushawishi mkubwa kwenye jamii. Tangu atoke madarakani bado amekuwa kwenye vinywa vya wengi akihusika kwenye matukio binafsi na ya kijamii. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.